E bana, mambo vipi watu wangu wa Mideyah TV? Hapa tu ndo napokea exclusive interview stories na updates za mastaa pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button, ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako, nami utakuwa umenipa support ya nguvu sana. Of course, unaponicheki bana mbele ya kamera unafahamu ya kwamba na mchongo mzima ambao nawapa mashabiki ambao wanatushow love, wanatushow support kwa siku zote kwa kusubscribe, of course kushare, kucomment na kulike kwenye pages zetu zote za Mideyah TV digital media. Of course hapa tu ndo unapokea hizi stories na updates pindi tu zinapochipuka. Wanangu wa nguvu, bana, swali la leo nauliza ni kwamba kama unajua Yesu alilisha watu wangapi mikate tano na samaki wawili? Ikiwa unajua jibu lako, tuma jibu lako kwenye SMS number 23007 nami nitakuwa nahakikisha kwamba anakuachia bana GB yako ya nguvu sana. Kwenye mtandao ya kijamii of course kumekuwa na gumzo baina ya Otile Brown na bana Bien na Misol. Of course kuna gumzo mtaani, hii ni baada tu ya of course Bien kutokea kwenye mtandao wa kijamii haswa alipokuwa kwenye show fulani hapo, kulizungumza tu na kusema kwamba Otile Brown of course alipozungumza na kusema kuwa hakuna msanii international bana, alikosea sana, manake wao wanahisi kwamba yeye ni msanii international, amepiga shows international, ngoma zao zinasikizwa kwa umbali sana. Ila leo hii of course Obize, OB mwenyewe tunamzungumzia Otile Brown ameweza kuzungumza kupitia of course ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba hamniwezi bana, hata mcheze ngoma kwa mcheze gitaa kutumia meno bana, hamniwezi kabisa. Sijui unachukuliaje swala hili wanangu wa nguvu? Nahisi msanii yupi mnoma kati ya Bien of course na Otile Brown? Tunafahamu kwamba Otile Brown aliweza kuachia bana album ambayo of course Bien alisema aliweza kuisikiza juzi kati kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na alisema ni ngoma ziko pale, ni ngoma safi, ngoma nzuri, ila anahitaji kujimudu sana ikifika kwenye issue za performances, kwa sababu tunafahamu kwamba msanii anatakiwa kuwa anajua kuperform sana akiingia kwenye stage, aperform live, anaperform na band. Unajua, kumbuka pia kuna juzi, kuna kipindi ambacho of course Otile Brown akiwa kwenye stage kuna maswala fulani yalitokea hivi ya kwamba ilimlazimu yeye kutoka stage na kurudi tena kwa sababu kulikuwa na hitilafu fulani hivi, ila sijui imekuwaje kwenye gumzo kwenye mtandao wetu wa kijamii. Of course kumekuwa na gumzo pale, tunajua kwamba wasanii hapa nchini Kenya wanajituma sana, na ningependa kujua ni msanii yupi ambaye unahisi ya kwamba hapa nchini Kenya anatisha sana, anafanya vizuri kwenye music industry. Tunafahamu kwamba TZ wana mafahali wao, tunajua wako na Diamond Platnumz of course, pale wako na Harmonize of course, Ali Kiba, wana ambao wanafanya vizuri hapa nchini Kenya. Niambie ni msanii yupi unamkubali sana, ni msanii yupi unahisi kwamba ni international artist kwa kweli. Mimi naitwa Kaka Boy fulani amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba anakuletea stories tofauti za burudani. Behind the camera ametulia mwanangu wa nguvu, mwanangu wa mbavuni, dam dam milele, namuitaga super producer, super director na mimi si Mswahili. Kando yake amesimama mweke of course Mr Trippy 254 na kucheki pia. I'll see you guys in the next video.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.